Shughuli za uokoaji zinaendelea magharibi mwa Kenya kuwatafuta watu 22 waliotoweka kufuatia mafuriko makubwa. Watu 12 wamethibitishwa kufa kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko kwenye mpaka wa Elgeyo Marakwet na West Pokot. Mali inayogharimu mamilioni ya pesa imeharibiwa. Masoko na nyumba vimesombwa katika mafuriko hayo. Janga hilo limetokea sehemu maporomoko ya ardhi yalitokea miezi 5 iliyopita na kusababisha vifo vya watu kadhaa. Kamanda wa polisi wa Elgeyo Marakwet John Mwinzi amesema sehemu kadhaa zimeharibika vibaya na ni vigumu kuzifikia kwa sasa baada ya barabara na daraja kuharibiwa.
Mimi sasa niko umri yangu ni miaka 83. Lakini hii ilifanyika 1961. Lakini ya leo hata tungetarajia ya kwamba tungeona mafuriko namna hii. Upande wa chini kama upande wa magharibi ya Kano na hapa ni mashariki wa Kano, ni maji tupu. Watu hata watoto wengine karibu kuaga. Watu maji yaliingia karibu usiku manane.